Unaiona nafasi yake moja kwa moja mbele ya Che Fondoh Malone, labda tuweze kumzungumzia na Enoki Inonga Baka Varane.
Kwa sasa
Tunaamini katika vijana kiasi hicho.
Kwa Simba na Yanga, kwa pressure walionayo Simba sasa hivi, nafikiri hawatajaribu kufanya kitu cha kuriski kwa hali walionayo Simba sasa hivi, kwa msimu unaoanza hawatajaribu kuriski nafasi yoyote kwa sababu ya umri ama nini. Mimi ninachojua Lameck Lawi kapelekwa sio kuwa chaguo la kwanza kwenye safu ya ulinzi akiwa hapa Simba. Amepelekwa kwenda kutoa changamoto kwa Fondoh Malone ama Kaze ama Inonga akibaki. Umeelewa? Ye, kwa hiyo kadiri atakavyo challenge ndivyo atakavyopata dakika. Hakuna Baka kutoka Zanzibar Mapinduzi Cup kuja kucheza Yanga kikosi cha kwanza. Hapana, alikuja kama beki wa kawaida tu. Lakini kadiri alivyokuwa anafanya kwa usahihi mambo yake mazoezini, Nabi na Gamondi wamemtumia. Vivyo hivyo Dickson Job, vivyo hivyo Mwamnyeto na wengineo. Sasa hivi Yanga hawatamani kuleta beki wa kigeni sana kwa sababu mabeki wao nao wazawa wameonyesha kitu ambacho kina uhakika kinawapa kitu kizuri. Kwa hiyo Lameck Lawi anahitajika yeye mwenyewe kututhibitishia kwamba hajaletwa Simba kwa bahati mbaya. Simba imempata mchezaji sahihi, na mimi naamini kimo chake, height yake, alivyo aggressive, sitashangaa nikimwona akigawana dakika ama sitashangaa nikimwona ana dakika nyingi za kuwa uwanjani kuliko Kennedy Juma.
Ah?
Kabisa kabisa, sitashangaa.
Ana potential hiyo.
Kubwa sana. Yaani kwa umri wake kucheza timu ya taifa sidhani kama Kennedy Juma aliwahi kufanya kitu kama akiwa na umri kama huu. Lakini sio hivyo, kikosi kilichofanya bora zaidi katika kikosi cha Coastal Union, yeye yuko kwenye kikosi. Yaani hata Mwamnyeto na Ibrahim Ame hawakupeleka Coastal nafasi ya 4. Wakiwa na kina Lianga, kina Sokla, kikosi chao kile chote ni Mgunda. Lakini amekuwa kwenye kikosi ambacho cha Coastal ambacho kinakwenda kwenye hatua ya shirikisho barani Afrika na yeye akiwa na mchango, maana yake mchezaji ambaye ana daraja nzuri. Kwa mimi namwamini yeye kutuaminisha sana wakati wake.
Simba wamemaliza ligi kuu Tanzania bara katika nafasi mbaya, lakini pia
Yaani ya tatu
wanawahi kwenda katika pre-season. Kuna faida kwao.
kubwa sana. Makosa anakurudia tena mengine msimu uliopita. Simba fanya walienda kwenye pre-season kwa makundi makundi. Yaani kwa wanasafiri kundi la kwanza, alafu wanakaa siku 5 kundi la pili.
Kundi la kwanza, la pili wakina Chama.
Tena Chama alimaliza mkataba wake kwa fujo. Jioni akamalizia. Matokeo yake michezo 10 tu ya kwanza ya ligi kuu ikatoa matokeo kwamba wachezaji wako fit. Simba ikawa inafunga goli moja, ina struggle. Wenzao Yanga ambao walipata muda wa kutosha, tuliona kuanzia mechi ya kwanza mpaka wanafunga ligi, Yanga kama walikuwa wanacheza kwenye kiwango cha asilimia 70, kikipungua ni 65, 60 wanatumia 70. Lakini Simba kama oma vipindi ndio itacheza kwa asilimia 40, 60 hadi 80.
Homa ya vipindi.
Sababu gani? Ilikuwa ni market level ya ufiti ilikuwa ni ndogo sana. Kwa sababu gani? Miongoni mwa sababu ni pre-season haikuwa nzuri na haikuwa ya muda wa kutosha. Inawezekana kuna sababu nyingine labda majeraha, viwango kushuka, lakini mkipata pre-season nzuri na mpo pamoja, nataka nikuhakikishie Simba wana nafasi ya kuchallenge ubingwa msimu ujao mapema tu. Hizi sajili zikatimia mapema, wakaja mapema hao, wakaingia kambini, wakafanya kambi ya kutosha hapo nchini Misri, wakirudi Dar es Salaam hapa, amini ninachokwambia, kuanzia kwenye ngao ya jamii tutaiona Simba nyingine, kwenye Simba Day tutaona Simba nyingine, lakini watakiwa wawe pamoja, wasiende kwa mafungu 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 wa nyanya kipindi kile itawagharimu tena.
Itawasaidia hali ya hewa Misri. Kuna baadhi ya watu wanasema wangeenda hata Pemba, mbona Yanga wanakaa kule Cape Town na wanakuwa bora zaidi.
Wanakaa town.
Wao wanapanda wanaenda Uturuki, lakini mambo yanakuwa shagala
Pre-season kwenye dunia leo si swala kuiandaa timu,
na biashara.
ni swala la kibiashara, ni swala muhimu na kubwa sana duniani. Yaani watu hawachagui pre-season kwenda Misri tu, yaani wanakaa kwenye meza ya duara, alafu wale wakuu wa idara za masoko, wakuu wa idara za biashara kwenye klabu wanafanya mchanganuo mkubwa. Kwa nini tuende sehemu fulani tutapata nini? Mimi naamini Simba wanakwenda Misri sio kwa sababu za kibiashara sana. Inaweza kuna tajiri tu mmoja ana uwezo wa kuipeleka Simba Misri, kaipeleka akairudisha. Lakini kwenye nchi zilizoendelea pre-season ni kitu kikubwa sana. Hali ya hewa ya Misri ni kweli ni hakika ni ya baridi sana. Lakini Simba au Yanga washaenda kwenye nchi nyingi za baridi, wamekwenda Uturuki, wameshakwenda Afrika Kusini na wakarudi wakachukua ubingwa. Ubingwa kwa Simba sio story ya kusema uende pre-season wapi. Yanga ni ubora wake tu. Yanga hata wakibaki pale Jangwani, wakafanya pre-season pale pale Jangwani, kwa ubora wao walionao kwa sasa sitashangaa wakichukua ubingwa. Lakini Simba kwenda Misri na faida kwa benchi la ufundi kwa sababu wanapata muda wa utulivu, eneo ambalo limetulia, ukiacha hali ya hewa, lakini pia wanapata muda wa kuweza kukaa na kocha mkuu au kocha mpya atakuwa na uwezo wa kupata nafasi ya kuchambua kikosi chake vizuri. Kwangu mimi naamini Simba kwenda Misri si kitu kibaya. Itakuwa nafasi nzuri kwa kocha wao mpya kupata nafasi ya kukaa na timu karibu, lakini pia kuweza kufanya mazoezi kwa muda mrefu sana. Hapa Dar es Salaam pilika pilika nyingi sana, lakini wao Yanga sijajua wanaenda wapi, lakini Yanga hata kibaki Africa Town kwa mazingira ya kule nafikiri hawasumbui. Kwangu mimi Simba wanatakiwa kufanya kila kitu kwa 99% kwenye 100 kabla msimu ukianza, kila kitu ninachokwambia. Yaani wakifanya sajili wafanye kwenye uhakika wa 99% kwenda mbele. Pre-season waipate muda wa kutosha 99% kwenda mbele, kupata kocha mkuu na benchi lake zima la ufundi ipatikane 99% kila kitu. Bila ya hivyo
Mashabiki wana kiu kubwa na mafanikio ya klabu ya Simba ndani ya miaka hii 5, lakini ukiwasikiliza baadhi ya wachambuzi wengi miongoni mwenu hamuipi nafasi kubwa Simba mwakani kuchukua ubingwa.
kabisa. Naam. Kwa sababu kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza, unamwangalia bingwa aliyechukua yuko kwenye hali gani. Hata ingekuwa ligi inaendelea michezo 100, ulikuwa huioni Simba ikipiga utani kupigania ubingwa mbele ya Yanga wala mbele ya Azam. Kwa msimu unaokuja unaitazama ile Yanga kama tunaambiwa sio master wao wanabaki 10% na tusikie wachezaji bora wakiwa wanauzwa wengi, timu haijavunjwa vunjwa, lakini Simba tayari Saido kaondoka, John Bocco kaondoka, Chilunda kaondoka, Miquissone kaondoka, Kennedy kaondoka, na bado kuondoka ondoka hazijaisha. Wanaweza kuondoka mpaka wachezaji ambao tukutegemea, si ndio? Tafasiri Simba 80% watakuwa na timu mpya. Timu mpya inahitaji time ya kupata ile chemistry ama muunganiko, yaani defense inavyocheza, kiungo kinavyocheza mpaka ushambuliaji, timu inavyocheza ikiwa na mpira, ikiwa haina mpira, namna inavyoweza kutafasiri mbinu za mwalimu inahitaji time kidogo. Ndio maana nimekuambia hata pre-season Simba wanatakiwa waende mapema zaidi ili wapate kitu bora zaidi, ili wakikuja huku nyumbani wataikuta Azam na Yanga timu zao ziko sawa sawa, wanaongeza tu watu kwenye maeneo baadhi. Kwa hiyo Simba tutaona kikosi takriban kikosi 60% hadi 70% kipya. Inawezekana kuona watu karibia 6 kwenye kikosi cha kwanza wapya kabisa. Kwa timu ya namna hii inahitaji kuwa na muda mrefu kujiandaa. Na ndio maana hata mimi binafsi siwezi kuipa Simba nafasi ya kwanza kuchukua ubingwa wa msimu unaoanza, lakini haishindikani kuchukua. Nitaipa nafasi Azam na Yanga nafasi ya kwanza, ya pili bado nitaipa Azam vile vile, ya tatu ndio nitaweka Simba. Lakini nikiweka point kwamba inawezekana Simba akageuza shilingi akawa wa pili hadi wa kwanza, lakini lazima tuone vitu vikifanyika kwa usahihi na ufasaha. Bila ya hivyo nyumba ya matanga itakuwa na msiba.
Tulivu umepatikana hivi sasa, wote wanaongea lugha moja.
Lameck Lawi sasa hivi ukisikia Agostino anazungumzwa. Kwa hiyo na hiyo wanachama na mashabiki wa hizi timu kubwa hawapendi vitu vingine, hawapendi pilau wala biriani kuwapa. Wao wanapenda kuona vitu vizuri vikitokea. Sasa hizi Simba imeambiwa Lameck Lawi kaingia. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wakimtizama Kennedy Juma na Lawi wanaona Lawi kijana ana uwezo wa kutupa kitu bora zaidi tukimvumilia. Hapo kelele zinapungua. Wanaona Saido kaachwa, wanamuona Bocco kaachwa, Chilunda wanasema sawa, ni wachezaji ambao tuliwapiga kelele sana, hawakuwa hawatusaidii umri na mambo mengine kama majeraha vitu kama hivyo. Sasa hizi wanasikia kuna chuma kinaingia kutoka Nigeria, chuma kimeingia na wanaambiwa kuna uwezekano Simba ikawa na kocha mpya na wa viwango kabisa kutoka barani Afrika. Kwa wanaona Mo na uongozi kwa ujumla kina Mangungu wamekaa chini wajaribu kutafuta suluhisho la maumivu ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwa kuwaletea vitu vizuri. Sasa matokeo ya huu usajili ni uwanjani
Katika pitch.
katika mechi. Simba watakuwa wako sawa sawa kuanzia kwenye eneo la ufundi, watakuwa sawa sawa kwa wachezaji waliosajili, watakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwa wakati mwingine ukiwa unajiandaa kwa bora pia uombe na bahati.
Prince Dube amewatosa Simba,
Inaonekana hivyo kwa sababu amezungumza na waandishi na kuna dalili nyingi inaonekana Prince Dube
ni mwananchi.
atakwenda upande wa pili. Yaani movement yake ilivyoanza, na hata Simba wenyewe walikuwa hawana mshawasha sana tangu mwanzo akihusishwa kama ni propaganda tu, lakini ni ukweli ulio wazi. Simba ilijiweka karibu na Mayele kuliko Prince Dube. Si kama unaona Simba na Yanga zilikuwa na mchezo. Wakati Yanga wanahusishwa na Dube, Simba wakachagua upande wakaenda kwa Mayele.
Na Dube
Na ndio maana tunaona walivyoenda kambini, wamekuwa na Mayele karibu, wamezungumzana vizuri.
Misri.
Kwa hiyo Prince Dube akienda Yanga, my friend, zama lingine kwenye NBC Premier League.
Kwa upande gani?
Yaani zama kwenye ligi kwa maana timu nyingine, lakini pia Sahihi kwenye safu ya ushambuliaji wa klabu ya Yanga. Yanga imechukua ubingwa, imefanya kila kitu, lakini miongoni mwa maeneo yenye madhaifu makubwa ni sehemu ya ushambuliaji. Nikisema sehemu ya ushambuliaji sina maana hawafungi magoli, wanafunga magoli mengi, na timu inafunga magoli mengi, lakini kwenye macho ya kawaida unategemea yule namba 9 wao akionekana basi hata na asilimia 70 ya hayo magoli, lakini kumwanzia Jose Guede, Mzize, Musonda, kuna wakati ni kama una struggle, lakini utashangaa magoli yanafungwa na kina Mudathiri, kina Pacome, kina Maxi, kina Steven Aziz Ki.
Mm. Mm. Kumi.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wana timu nzuri, lakini wanatamani kuwa na namba 9 pia mzuri, kwa sababu namba 9 aliondoka kwao Fiston Kalala Mayele, misimu yake ile miwili shughuli ilikuwa ni kubwa sana.
Mm. Alikuwa ni bora zaidi.
Kwa hiyo kwangu mimi naona kama Prince Dube ataingia, basi Musonda na Guede mmoja inabidi avue jezi apishe mtu akae. Prince Dube kwa quality yake kwa nchi yetu sio kukaa benchi Yanga wala Simba. Kama hana majeraha, yuko fiti kabisa, fiti kabisa, fiti.
Mm.
Sio Simba, sio Yanga na sio Azam yenyewe, anakwenda anaanza kikosi cha kwanza. Na kwa namna ya ubora wa viungo wanao klabu ya Yanga, endapo Prince atavaa jezi ya Yanga, nyuma yake ana Stephen, ana Pacome, ana Max, sijui ataongezwa chuma kile kinaona ataongezwa tena, naambiwa.
Mm. Mm. Mm.
Nataka nimwambie tutaanza kuona, nategemea tutamwona top scorer nchi akiwa wanaanza kugombania wana namba 9 wao. Msimu huu wamegombania viungo Faisal Salum pamoja na Steven Aziz Ki nambari 10 hao.
Azizi.
Lakini tunategemea ni kama ataingia Prince Dube katika kikosi cha Yanga, atamchallenge Guede na atamchallenge Musonda kwa sababu ni mgeni. Sidhani kama Yanga itakaa na washambuliaji watatu wageni alafu wawili wanakaa benchi.
Mm.
Sidhani. Kwa Mzize atakuwa sababu ni boy, bado atakuwa na nafasi ya kuja kufanya kitu.
Ndio.
Kwa mimi namuona Prince Dube na anafiti sana kwa Yanga pia nikimtizama kabisa.
Ah, tofauti Msimbazi.
Msimbazi wakachukua Mayele wanaweka nini? Simo karudi akachukua Fisto aweke pale huku Mayele huku Dube.
Mm.
Tupate caption nyingi mingi sana.
Mitetemo.
Kwa hiyo kwangu about quality, yani Simba pia inatakiwa kuwa namba 9 wa viwango sana.
Ah.
Tangu kuondoka Balele nafikiri Simba imekosa mshambuliaji wa kwenda.
Mm.
Yupo Jobe, lakini ni anayepanda shuka Fredi, unamwona ni bidii na juhudi zake za kutaka kubaki Tanzania labda kaipenda, lakini Simba anatakiwa kupata kila eneo watu sahihi.
Mm.
Mojawapo la kutafuta watu sahihi ni eneo la ushambuliaji. Nimekwambia Simba imeangusha eneo lake la ushambuliaji sana. Ndio timu ambayo kwenye ubora wake ilifunga magoli mengi msimu huu.
Mm.
Endapo ingekuwa inahitaji ubingwa, wanakwambia pia unatakiwa ufunge magoli mengi na usifungwe mengi. Simba haijafunga sana. Na kwa sababu gani? Utulivu ina washambuliaji kwa ndogo, mara leo huyu mara kesho yule pale. Rai yangu mimi kwa klabu ya Simba kupata mshambuliaji ambaye atakwenda kukidhi maumbile ya wanachama na mashabiki wa klabu yao.
Shukrani sana Isikifia.
Asante sana.
Asante.